Hii ni moja kati ya yale mambo ambayo tunayatazama kama ushindi kwa mpira kama mchezo, kwa sababu siku zote mpira huwezi kwenda bila corporate partners kama Betway na wengineo. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba Simba wamepata mkataba ambao it's an added value kutoka mkataba wa mwisho, na ni matumaini yetu kwamba huu ni mkataba ambao unaandika ukurasa mpya kwenye historia ya klabu kubwa kama Simba, klabu ambayo always imekuwa pioneers kwenye mafanikio ya soka la Tanzania hasa kwenye eneo la kimataifa. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona linatokea na ni matumaini yetu kwamba hautakuwa mwisho hapa tu. Commercial sponsors wengine watazidi kuongezeka na kwa ndoto ya wanasimba wote kuona klabu yao ikiongezeka thamani na ikifanya vizuri uwanjani kutokana na boost ambayo inapata kutoka kwa partners kama Betway.
Kulingana na viwango vya thamani ya pesa inavyoongezeka kila siku, unadhani inakwenda kukidhi haja zote ndani ya klabu ya Simba?
Naweza kusema kwamba kwa angalau 80% vitu vingi sana ndani ya Simba vitakuwa vinakwenda kwa klabu kujitegemea kwa jinsi ambavyo inapata partners kama hawa, na hiyo ni kwa sababu ya hizi fedha ambazo Betway wanawekeza ambazo of course zimezidi kiwango kile ambacho kilikuwa kinawekwa na sponsor mwisho. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo klabu zetu hizi zimekuwa zinapambana ni kuhakikisha kwamba zinafika sehemu ambako zinaweza kujiendesha zenyewe bila kutegemea wafadhili. Sasa tumeondoka kwenye kuwategemea wafadhili na sasa tumekuja kwenye commercial partnership kwamba Simba na Betway ni commercial partners. Kwa hiyo that way Simba itakuwa inaelekea kwenye kujitegemea kwa kiasi kikubwa sana kwenye operations zake kwa sababu ya hiki kiasi cha fedha ambacho kinawekwa na commercial partner kama Betway.
Makamu wa Rais hapa amezungumza kwamba ni vyema inapofika msimu mwishoni klabu zikatangaza hasara ambazo wamezipata ili tu kuweza kujua. Nawe pia ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kujua hasara zinazopatikana zinapatikana kwa namna gani.
Ya kabisa, mimi naunga mkono hilo kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo unajua kuna narrative nyingi sana ambazo zinazungumzwa na utaratibu ni kwamba klabu kama Simba ni klabu ya wanachama, unajua. Sasa ni tofauti na inavyoendeshwa klabu binafsi. Unajua klabu binafsi source of funding ile mnaweza msiwe mnajua kwamba imetoka wapi, lakini klabu ambayo ina mashabiki na wanachama unazungumzia mamilioni ya watu. Simba ni kama unavyoona Bayern Munich, ni kama unavyoona Real Madrid, ni kama unavyoona Barcelona, ni klabu ya watu, ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo utaratibu ni kuendeshwa kwa transparency, kwa maana ya kila kitu kinakuwa kiko wazi, na ndio utaratibu wa dunia tunauona. Kwa hiyo hata sisi kama kweli tunataka maendeleo inatakiwa kuwa hivyo, na hii inasaidia hata kwa kujenga trust kwa sababu kama mtu kama Betway ambaye ameweka kiasi cha fedha kila mwaka ama kiasi hicho kwa miaka mitatu cha bilioni 20, kutangaza matumizi ya klabu, maana yake utakuwa unamjengea hata yeye imani, anaona kwamba yes, hii hela ambayo nimeiweka kwanza inatumika katika mazingira ambayo kila mtu anaona na kila mtu anakuwa accountable. Kwa hivyo yale maneno ambayo huwa tunayasikia kwenye mataifa mengine ambayo siku hizi hatusikii huku kwetu Tanzania kwamba fedha zinaweza zikawa zinatumika vibaya, yanakuwa hayapo. Kwa hiyo that way hata yule commercial partner wenu anakuwa anaridhika kuona kwamba mimi hela ambayo naweka hapa inatumika vizuri, inatumika kwa transparency, inatumika katika mazingira ambayo hakuna ubadhirifu wowote.
Kwa pesa hizi ambazo zinaendelea kuingia ndani ya klabu ya Simba, unatamani kuona usajili wa namna gani unafanyika ndani ya klabu hiyo ya Simba?
Of course kwa mtu yoyote ambaye anaisupport Simba anatamani kuona Simba inafanya vizuri uwanjani kwa sababu core business ya Simba, biashara mama ya Simba ni mchezo wa mpira wa miguu ambao unachezwa kwa dakika 90 katika uwanja wa mchezo wa mpira. Kwa hiyo mambo yote ambayo yanafanyika katika klabu ya Simba, lengo kuu ni kuipa timu nguvu katika michezo yake inapochezwa uwanjani. Kwa hiyo unapozungumzia udhamini, obviously mategemeo ni kwamba Simba itafanya usajili mzuri kama ambavyo ilifanya tu msimu uliopita, kwa sababu watu wanasahau kwamba hii ni klabu ambayo ilikuwa ni finalist wa michuano ya CAF Confederations Cup kwa mara ya pili katika historia yao walikuwa wanafika fainali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo unapozungumzia usajili, unapoona kwamba umefanya usajili alafu timu ikafika hatua ya fainali ya michuano ya Afrika ambayo wote tunajua kwamba sio michuano mipesi kwa njia yoyote ile, unaona kwamba lengo limetimia na definitely watu kama Betway wamevutiwa na hilo na wanategemea kupata mwendelezo katika hilo. Kwa hiyo mategemeo hata yao Ni kwamba klabu itaendelea kufanya vizuri as a football club, na unapozungumzia klabu kufanya vizuri ni kuwa na wachezaji bora. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, mategemeo sio tu ya kwangu mimi as an individual, bali ya commercial partner ambaye amewekeza kiasi cha bilioni 20. Mategemeo yake ni kuona kwamba klabu inafanya vizuri uwanjani pengine kuliko sehemu nyingine yoyote.
Ahmed Ally alisema kwamba Betway wamechagua mabalozi ambao ni wenzao kwa maana ya mashabiki wa Simba, ili pia walizungumziaje?
No, sio siri, sio siri kwa sababu mimi nadhani sio kujipakulia minyama, lakini mimi ndio mwandishi wa kwanza prominent wa michezo ambaye nimetangaza interest kwamba mimi ni shabiki wa klabu gani, na nadhani ni trend ambayo nimeiset kwa sababu tunaona siku hizi hata watu wengine wameanza kuwa huru katika hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwa sababu hizi ni brand mbili ambazo ziko katika nafsi yangu. Betway ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kwa muda sasa, na Simba ni klabu ambayo naiunga mkono katika nafsi yangu kama shabiki. Kwa hiyo it's a match made in heaven unaweza kusema.
Sawa, nikutakia.
Kuna mapenzi gani pale unapoona timu yako ukiwa kama shabiki inakuwa inafanya vibaya uwanjani ama haitopata matokeo, hususan pale unapokutana na mahasimu wao?
Yeah.
Huwa kitu gani ambacho huwa kinawajia na kuona kwamba timu yako pendwa inayokupa furaha kwa muda wote?
No, mimi ni shabiki wa mpira wa miguu. Kabla ya kuwa shabiki wa Simba, mimi ni shabiki wa mchezo. Kwa hiyo unapokuwa shabiki wa mchezo, lazima uelewe mchezo na uwe umejiandaa na matokeo yake. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye umejiwekea kichwani mwako kwamba wewe klabu ambayo unaishabikia inashinda mara zote, that means haujui football, kwa sababu sio kila siku utashinda. Kuna siku utacheza vizuri utashinda, kuna siku utacheza vibaya utashinda kibahati, kuna siku hautoshinda. Ni jambo la kawaida ambalo sio mimi tu, hata wale ambao wanashabikia timu zingine wanalazimika kukutana nalo kwa ulazima, kwa sababu hiyo ndio nature ya mchezo. Ni kama bondia tu anapopanda ulingoni, ni mabondia wachache sana huwa anaanza career yake alafu anamaliza akiwa na unbeaten record. Kwa hiyo mimi hainisumbui sana kwa sababu naujua mchezo na najua kwamba mazingira ya kushinda ama kupoteza sio mazingira ambayo yanadumu milele. Mimi ni shabiki kwa mfano wa Manchester United. Moja kati ya watu ambao wako very critical na Manchester United ni mimi, kwa sababu ndio timu ambayo inaipenda. Ni kama mtoto wako akiwa hafanyi vizuri shuleni, huwezi kumdisown au huwezi kumkataa kwamba katafute mzazi mwingine kwa sababu hufanyi vizuri shuleni. Utakaa naye na kujaribu kupata solution. Kama ni bidii kidogo imepungua, utamtafutia tuition. Kama ni anahitaji kupunguza labda mchezo, ni hivyo. Kwa hiyo mimi hainisumbui kwa sababu football iko hivyo. Ndio.